Mwishoni mwa wiki iliyopita, marais wa jumuiya ya SADC walitoa wito wa kufanyika kwa mkutano wa kilele na marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kujadili njia ya kusonga mbele kuhusu hali ya usalama nchini Kongo. Marais hao pia waliahidi kuunga mkono Kongo bila kuyumba na kusisitiza kuunga mkono juhudi za upatanishi zinazoongozwa na Angola na Kenya. Afrika Kusini inaongoza kikosi cha Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi ya Kusini mwa Afrika SADC ambacho kinakadiriwa kuwa na askari 1300, lakini Malawi na Tanzania pia zinachangia wanajeshi. Kongo ni mwanachama wa jumuiya ya SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ikulu ya Rais wa Kenya imesema Jumatatu kwamba marais wa Kongo na Rwanda wamekubali kuhudhuria mkutano wa pamoja wa kilele wa nchi wa wanachama wa SADC na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Mkutano huo unapangwa kufanyika jijini Dar es Salaam. Lakini haya yakijiri, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alionya kuwa mzozo unaoongezeka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kuzusha vita vikubwa zaidi vya kikanda katika eneo la Maziwa Makuu. Alitoa kauli hiyo alipokuwa akizungumza na wanadiplomasia mjini Bujumbura, huku video kadhaa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ndayishimiye alisema ikiwa mashariki mwa Kongo haitakuwa na amani, eneo hilo haliwezi kuwa na amani. Ikiwa itaendelea hivi, kuna hatari ya vita kuenea katika ukanda mzima, na kuongeza kuwa kama Rwanda itaendelea kutaka kuchukua maeneo zaidi, na najua vita vitafika hadi Burundi, hatutakubali na vita vitaenea kote, na mjiandae kwa matokeo yake. Utakumbuka pia ni siku chache tokea Tanzania itangaze juu ya askari wake wawili wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi JWTZ waliokuwa wakishiriki shughuli wa amani kuuawa kufuatia shambulio la waasi wa M23 huko Goma nchini Kongo. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Kanali Gaudentius Ilonda, kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi. Sasa kufuatia mlolongo wa matukio kama haya, nimemkaribisha mchambuzi wa masuala ya kisiasa John Nzwalile. Awali nikimuuliza juu ya kauli iliyotolewa na rais wa Bujumbura Evariste Ndayishimiye juu ya hofu yake kusambaa zaidi kwa mgogoro wa M23 kama Rwanda hawatasitisha mapigano hayo kupitia kikosi cha M23.
Nashukuru sana. Kwanza nipende kukiri kwamba mgogoro huu wa M23 ni mgogoro sasa ambao umekuwepo kwa muda mrefu, na kwamba badala ya mgogoro huu kupungua ama kuisha, mgogoro umekuwa ukiendelea na mpaka sasa unaonekana unatishia amani ya ukanda mzima huu wa mashariki Afrika. Na kwa kweli kama alivyosema rais wa Burundi, ni kweli kabisa kwamba mgogoro huu usipochukuliwa hatua zaidi, basi unaweza ukasambaa katika eneo hili na ukagombanisha, kwa sababu mgogoro huu sasa unaanza kugombanisha viongozi, unagombanisha mataifa, na inawezekana mgogoro huu ukawa kama trigger, yani kama chanzo tu, kama mtego tu wa kuharibu amani ya ukanda huu wa Afrika.
Je, unazungumziaje hali ya kidemokrasia kati ya Tanzania na DRC kufuatia vifo vya wanajeshi wake wa JWTZ katika mzozo wa M23?
Sio Tanzania peke yake. Kumbuke kwamba lengo kuu la Umoja wa Mataifa ni kuangalia amani ya mataifa, na kwamba kunakuwa na amani na kunakuwa na ulinzi. Kwa hivyo wanajeshi kama Tanzania ni mmoja ya wajumbe wa Umoja wa Mataifa. Kwa Umoja wa Mataifa inachukua wanajeshi kutoka majeshi mbalimbali ya jumuiya hii ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo wanajeshi wanaopokwenda kule hawaendi kama wanajeshi wa jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au jeshi la JWTZ, wanakwenda kama wanajeshi chini ya jeshi la Umoja wa Mataifa katika kuangalia amani ya dunia, amani ya eneo husika, na kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinakuwepo katika maeneo hayo. Na ikumbukwe, sio mara ya kwanza kwa wanajeshi kufariki. Mwaka 2017 waliuawa wanajeshi 12, 13. Waliuawa wanajeshi 12, 13 wa jeshi la Jamhuri ya jeshi letu la JWTZ na wanajeshi wengine kutoka Malawi, kutoka nchi zingine ambazo ni nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo ni wamefia kazini, na ndio maana wale wanajeshi wanapokwenda kule wanakuwa na mikataba yao.
Lakini pia unalizungumziaje swala la Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kufuatia kususia mkutano wa mazungumzo ya amani uliofanyika Kenya na sasa kukubali kuja kushiriki tena Tanzania?
Kwanza viongozi wa nchi lazima waonyeshe maturity, yani ukomavu mkubwa sana, hasa kunapotokea changamoto, kwa sababu hakujawahi kuwa suluhu kwa kususia, haiwezekani hata kidogo, kwa sababu kama kuna changamoto ambazo zimetokea katika nchi yako, ukiwa kama kiongozi wa nchi lazima uwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kwanza mnajua root cause, chanzo cha changamoto hizo, na kama zinazungumzika basi zizungumzwe ili ziweze kutatua. Na niseme kwamba inawezekana washauri wake sasa wamemshauri vizuri, ndio maana amekubali kuingia kwenye mazungumzo, kwa sababu amani siku zote inapatikana mezani. Amani haipatikani kwa mtutu, na kususia haijawahi kuwa suluhisho, na ukisusia manake watu wako wanazidi kuumia. Na hii iwe kwenye nchi zote, kwamba unapokuwa kiongozi wa nchi wewe lazima uwe na uonyeshe maturity, ukomavu wa hali ya juu sana, hasa kunapotokea changamoto. Historia inaonyesha maeneo mengi ambapo kumetokea machafuko ni kwa sababu ya viongozi kutokuwa responsible haraka. Kwa hiyo rais wa Kongo kama sasa atahudhuria mkutano huu, basi itakuwa heri kwa sababu nchi zote zinaonyesha, hizi za majirani za Afrika zinaonyeshwa kuguswa na mgogoro ule, na kwamba wanataka wasaidie hekima, wasaidie namna ya kuweza kumaliza mgogoro huo, ikiwezekana kuumaliza kwa amani kusipokuwa na zile vita, kwa sababu kwanza ukifuatilia mgogoro huu ukiufuatilia na zile grievances za wale waasi, utagundua kwamba mambo mengi yanahitaji kumalizika, yanaweza yakamalizika mezani kuliko kwenda msituni. Vita ni mbaya, manake wanaoathirika ni wananchi, na vita inasababisha mambo mengi zaidi. Kuna watu wanakosa huduma za afya, huduma za chakula. Unaona kule Kongo watu wanapoteza ndugu zao. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwanza rais wa Burundi asisusie haya masuala, lakini nchi hizi za Afrika, na tunashukuru tumeona chini ya uongozi wa Mama Samia kwa mfano, anajaribu kuitisha vikao mpaka vya online kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa salama. Kwa hiyo niseme viongozi wanatakiwa waweke kipaumbele katika mazungumzo zaidi kuliko kwenda msituni na kwenda vitani.